Asanteni sana, mimi nitaingia kwa mada direct. Kwanza nashukuru watu wa media, msitishwe na maombi ilikuwa pale. Ile haikuwa maombi, ile ilikuwa sarakasi. Hakuna maombi watu wanasema ati Mungu tunaombea watu wa media wasilalie Raila sana wauze Ruto. Hiyo ni maombi gani? Hiyo haikuwa maombi. Maombi gani bishop anatoka anavunjika kwa jukwaa? Mungu mgani anavunja mabishop miguu? Huyo ni Mungu mgani? Mshaiona Mungu amevunja mtu mguu? Mungu ukiomba maombi venye Ruto, venye Uhuru aliomba, si mvua ilinyesha siku yenyewe. Na sasa hii maombi leo ndio jua imepiga watu kabisa. Leo sasa ndio jua imewaka mpaka kwa mfuko. Yaani Mungu amekasirika. Unajua Ruto jana hakuwa na maombi. Ruto alikuwa anaingiza jana mapasta Freemason. Hiyo ndio kitu ilifanyika pale. Ile sarakasi ilikuwa pale na watu 150 plus kamati ya Ruto 160. Hiyo ilikuwa wachungaji waingie Freemason, wachukue bahasha waende. Hakuna maombi inaombwangwa hivyo. Hakuna maombi inaombwa na before maombi kiisha watu wengine wanaanza kusema atibadilisha katiba utupe watu ndani. Hiyo ni maombi gani? Hiyo ilikuwa rubbish and foolish. Hakuna maombi kama hiyo. Kwa hivyo mimi naambia Ruto, Yesu uliitisha maombi, na kama wewe ni muungwana, maombi inaombwangwa Jumapili. Huwezi itisha maombi za zile watu wako kazi Monday. Na watu hiyo ilikuwa siku ya wapendanao. Na ulisahau kuita Ole Sapit kwa sababu unampenda, ungemuita tu. Jana ilikuwa siku ya wapendanao. Kwa hivyo Ruto alikuwa anafanya wapendanao Kasarani. Hiyo ndio ilikuwa imejaza pale. Mimi naambia Ruto, kwa sababu uliita maombi, tunataka tungoje hii wiki kama mvua itanyesha. Nataka niambie Ruto, okay. Nataka niambie Ruto, kwa sababu uliitisha jana maombi na wewe unasemanga wewe ulitoka kwa Mungu. Hata Martha Koome alisema unatoka kwa Mungu. Na Mungu wetu ni Mungu anafatanga watu ambao ni wasafi. Tunataka tuone hiyo maombi. Juu uliitisha maombi Monday. Tunataka tuone kufika Monday kama mvua haijanyesha, ujue wewe na Mungu, Mungu amekupea mgongo. Mungu alikisha kupea mgongo kitambo, wewe unajisumbua tu. Mr. Speaker, unaweza nipea mada moja hapo? Nijadili kidogo. Nisomee mada kidogo.
Kwa sababu ya time.
Baba ametuita maombi. Na mwenye atapinga hiyo maombi, hiyo sasa ni maombi ya Musa. Hiyo sasa ndio maombi. Na mtaona nyinyi wenyewe mtajionea pale. Si kitu ya kuja kujichocha hapa. Uko na watu 150, mtaona pale ile kitu itafanyika. Kutafurika pale, tutaomba mpaka damu itoke. Na hiyo siku tukimaliza maombi, Chebukati anakufa. Hiyo maombi si ya mchezo. Hiyo maombi tukimaliza, Chebukati maiti, apende asipende, ama asipokufa anatembea uchi. Hiyo ni maombi ya wateule. Na hiyo maombi pia Ruto ametetemeka. Ruto uchunge sana hiyo maombi. Unaweza toka State House uchi. Uchi ya mnyama. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, juu tumefanya maandamano mara mingi, mara mingi sana. Na tumefanyanga hii maandamano na manguo. Ya hii mwaka itakuwa uchi hata bila pandi. Ya hii mwaka itakuwa one by one, mundu kwa mundu. Mboga iko nje, uwe mumama, uwe mzee, mboga nje.
Uwe hujatahiriwa, toa mboga. Uwe umetahiriwa, toa mboga. Raundi hii ni kubaya. Raundi hii ni kubaya. Mr. Speaker, raundi hii ni kubaya. Hata maaskari wale wataturusha maji wakiona mboga wataogopa. Kwa hivyo nataka niseme wananchi mjitolee kwa hiyo maombi. Na pia Kisii, kama unajua Azimio hatupeanangi fare, watu waanze kutembea leo wafike Kisii Friday. Twende mkutano Kisii tujaze. Ongwae ati anapinga maombi. Ongwae aliiba pesa na inafaa wekwe ndani. Na Ongwae, mimi nataka nikwambie kama Okanga, Raila Amolo Odinga ndiye amekusaidia ukamaliza gavana tamu mbili. Na wewe uheshimu Raila Amolo Odinga. Ninakuja Kisii Ongwae, ninakuja huko. Ninakuja huko. Na Matiang'i kuja kwa mkutano. Mtu akikutisha Matiang'i nipigie. Ruto asikutishe bwana. Ruto asikutishe Matiang'i. Tunaenda Kisii, tukitoka Kisii tunaenda Kisumu. Bwana, wewe toa hapo kichwa kubwa. Mr. Speaker. Thank you Mr. Speaker. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunataka tuombe. Sawa sawa. Mungu akumbuke nchi yetu. Na Mungu akumbuke Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo. Umekuwa mwaminifu tangu asubuhi. Tumeona neema yako mwana wa Mungu. Wengi ambao wamekuja hapa asubuhi na sisi tumeungana nao saa hii, bado tumeona utukufu wako. Bila kusahau nchi yetu ya Kenya, mwana wa Mungu, tunaikabidhi mikononi mwako. Tawala nchi yetu ya Kenya, mwana wa Mungu. Maombi ambayo ilikuwa pale Nyayo Stadium, atufungue mbingu. Sisi kama watu wa Azimio, mwana wa Mungu, kimbia uende Tanzania, usifungue mbingu. Funga hiyo nati. Funga nati mwana wa Mungu. Funga nati. Funga nati. Juu ukiachilia nati Ruto atajichocha sana. Funga hiyo nati. Funga nati. Funga nati.
Amen.
Ruto amejichosha.
Amen.
Funga hiyo nati. Jua iwake mpaka ichome State House.
Kabisa.
Jua iwake ichome State House.
Kabisa Mungu.
Jua iwake ichome State House.
Wake.
Mwana wa Mungu, maombi yetu ya watu wa Azimio isikie.
Yes.
Pokea maombi.
Yes.
Pokea maombi.
Amen.
Pokea maombi.
Ya Azimio.
Ruto ni muovu. Gachagua ni muovu.
Wakora.
Ole Sapit ni mwizi.
Makora.
Chebukati akufe.
Muizi.
Uwa Chebukati.
Muizi.
Uwa Chebukati.
Muizi.
Aliiba kura ya baba.
Ya Raila Amolo Odinga.
Aliiba kura ya baba.
Raila Amolo Odinga.
Chebukati.
Akufe.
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 Baba unatawala. Fungua mbingu Jehova. Watu wa dhambi wasiingie mbingu. Wameingia kwa government kupitia mlango wa nyuma. Chebukati akule mafi. Chebukati akule mafi yake. Akule mafi yake.
Akule.
Akule mafi yake. Akule mafi yake.
Asipate nywele. Asipate nywele kwa kichwa yake.
Asante, maana unaweza. Bwana, tunaenda Kisii. Leta amani kwa Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga ni mtoto mchanga.
Kabisa.
Hana dhambi yoyote.
Hata girlfriend ana.
Ana Martha Karua bado ni vajo.
Yes. Kabisa.
Tetea huyo mama.
Na niko hapa.
Tetea huyo mama.
Niko single.
Tetea huyo mama.
Niko hapa.
Kalonzo yeye sio virgin.
Sina bibi. Yes.
Bwana tawala.
Amen.
Tawala Kioni.
Kabisa.
Kioni ndio mwerevu.
Kabisa.
Bwana mtawale.
Kabisa.
Leta amani. Bwana, tukiomba unaenda kujibu maombi.
Utajibu.
Raila Amolo Odinga akae miaka 120.
Plus
Asigonjeke. Magonjwa yake urushie wana hawa.
Chebo, hapana.
Maana wewe unaweza. Yaani katika jina la Yesu Kristo naona alikuwa ameamini.
Hiyo ugonjwa ndio Chebo Chepa, sio mimi.